Mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi obude bwona akulira gomboni minambire. Kwa kweli mimi la kwangu ni shukrani tunapoiona zawadi hapa mbele yetu. Zawadi, hadhi ya zawadi inaendana na hadhi ya mtu. Siku moja niona katoto nani, mama mmoja pale KKKT aliniita akasema, Father Kamugisha, Bwana asifiwe. Akasema amen. Akasema, Father, ulitubariki kanisa la KKKT Kijitonyama siku 5, naomba nikupe zawadi. Sasa wakati anazungumza alikuwa anafungua pochi, na mimi nilikuwa nimekaribia, unajua na macho yana pazia, nikaona noti zilivyojipanga. Akapeleka mkono akaufikisha kwenye 2000, akasema hapana, hii sio saizi ya Father Kamugisha. Akaenda kwenye 10,000 akatoa, akasema Father, naomba utakunywa soda. Tangia siku hiyo nikajua kwamba kuna noti ambazo sio saizi yangu. Lakini ilinipatia wazo, ni ipi saizi ya Mungu? Kama saizi ya Kamugisha 2000 haitoshi, je, ni ipi saizi ya Mungu? Na kwa kawaida tunawatendea watu kulingana na saizi tulionayo vichwani. Ukiwa na saizi ndogo ya mtu kichwani utamtendea hivyo, lakini kwaka akiwa na hadhi utamtendea kikubwa. Hii zawadi inaonyesha saizi mlionayo kwa padri wetu, Padri Prudence Mujwahuzi Baijukya. Makofi kwa Mungu. Maneno nitakayosema naomba myatafakari, naomba sana. Siku moja tulikuwa tunaongea na Father akasema usipowaongoza watu watakuongoza. Sasa nawaongoza watu. Naomba mnisikilize vizuri. Sasa nawaongoza watu. Mnisikilize vizuri. Kanisa la Sinodi,
Shirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Sinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kwa hiyo kuna ushirika. Abemamo nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zilisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Wanajadiliana, wanasikilizana, wanafanya kitu, ushirika. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mnaona huo ushirika? Ndio ushirika unakutwa katika familia, ndio ushirika unakutwa katika parokia. Lakini kuna neno kushiriki. Mambo mazuri lazima tufanye nini? Tushiriki. Hayo ndio mafundisho ya Kanisa Katoliki. Lazima jambo zuri kushiriki. Sasa tunakuja parokia kama parokia isingenunua mchuma huu, tunaona imetoa kiasi, na familia yenyewe ya Dr. Frederick Baijukya na Bi Pudensiana na dada yule engineer na yule mwana IT na wengine wote wana familia na father akiwemo, na wenyewe wakashiriki katika hii zawadi. Baadaye kuna kamati ya diaspora Dar es Salaam ikashiriki, kamati ya Bukoba ikashiriki. Ndiyo kanisa la Kisinodi wote. Entale kasinde enshaije tilyange enkazi tili kwa kanisa. Ndivyo tunavyoenda. Kwa hiyo mimi napenda niwashukuru wanafamilia. Unajua walikuwa mmeniambia nina muda mwingine wa kutoa speech, nafikiri nimalize sasa hivi. Sivyo, sirudi tena kutoa speech. Naomba niwashukuru wanafamilia. Naomba msikize vizuri. Dr. Fred na Bi Densiana si kwamba wameanzia hapa kumtoa mtoto wao, wamejitoa kuisaidia parokia ya Minziro. Mimi mtoto aliyeanza darasa la kwanza nilipoingia yuko darasa la sita, bado niko hapa miaka 6. Kwa hiyo naona wanafamilia wametusaidia sana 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 katika miaka hiyo. Mtakaopenda kuiji mpite pale Mwiji kwa Yohana Maria Muzeyi, tuna msingi wa kanisa, tunajenga kanisa, nao wamechangia kupitia michango ya hija.
Lakini parokiani wamejenga kanisa dogo la Katoigo. Katoigo imejengwa na wao. Nilipokuja parokiani nilikuta parish hall ya mabati. Sasa hivi kuna parish hall yenye bati la Msauthi. Yamefanyika ndani ya kipindi hiki nikishana na mapadri na hawa, lakini na hawa wanafamilia. Tulikiwa na maliwato ya kawaida ya vijijini ya magongo miaka 9. Sasa kuna Mkristo mmoja alipita pale akainama kanisa la Bikira Maria, lakini alipofika maliwato hayo kuelewa kama ni maliwato ilivyo nzuri, kafikiri ni kanisa la Mtakatifu Yosefu, akainama akafanya ishara ya msalaba. Hayo tumeyafanya kipindi hiki, lakini nao wanatusaidia. Kwa hiyo naipenda nishukuru hii familia. Tunapokuwa na mavuno kila mwaka wanatoa 500,000 kila mwaka. Napenda niwashukuru sana sana. Tumefanya mambo makubwa, tumeacha alama kubwa sana, kubwa sana. Napenda nimshukuru padri mpya. Sasa hivi sina control nayo, ni padri kama mimi. Lakini alipokuwa frateri kuna vitu nilitaka kumuingiza. Mimi nikienda mahali watu wananiambia nahubiri vizuri. Kwa hiyo kuna watu nimejaribu kuwaingiza wao bila kujua, na kuna mapadri na wafahamu kama Father Mati Msirwe Juna, Father Chileus Kiwanuka dokta. Na huyu nilimuingiza kwa kumwambia anisaidie kupanga vizuri tafakari zangu, lakini nilitaka asome ili nimwambukize kitu. Wakati huo nilikuwa na control naye, sasa hivi sina. Na alinisaidia kweli, namshukuru sana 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 sana. Ningependa niwashukuru wana Minziro. Tulipoongelea gari hawakuelewa kama tunaweza, lakini niliwaambia mambo mengine Mungu atajipigania mwenyewe, na Mungu amejipigania. Tunawashukuruni sana sana. Wanafamilia wametoa mchango mkubwa, kama tungekuwa tunaana rais ya hii gari, na wenyewe tunawashukuruni sana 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 sana. Katika Biblia uchungu, katika Biblia uchungu wa mtoto ni uchungu wa mzazi. Ekitomzairo omunchenchi abamwana. Na wenyewe waliposikia mtoto wao anakuwa padri, sina pesa. Sasa mtaachana sema sina pesa father, watoto wanaenda shule. Nasema kama una pesa sina nguvu nisindikize, naenda nyumba hadi nyumba. Akanisindikiza. Akaona maumivu ya watu ambao wachangi na wanaochanga na wanaoahidi mpaka saa 3 za usiku nikampeleka kwao. Akasema father, ningoje niende chumbani. Akaleta 20,000 baada ya kuona maumivu makali. Na Father Tarazi na alikuwa ni mahangaiko. Kwa hiyo wanaparokia ilikuwa ni namna hiyo. Nawashukuruni sana sana, naomba Mungu awabariki. Sasa tunawashukuru nyote wanafamilia, diaspora, Dar es Salaam, alafu na hapa sasa Bukoba. Yesu angekuwa anaishi sasa hivi, angekuwa na magari ya namna hii. Alikuwa anapanda punda. Hii ndio punda ya padri wetu. Kama ilivyomfikisha Yesu Yerusalemu, ikufikisha. Na yule punda alijidai hivi sana, akafikiri wanamshangilia yeye, kumbe walikuwa wanamshangilia Yesu. Siku ya pili aliporudi mtaani hawakumshangilia. Walimshangilia kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Baba, utashangiliwa ukimbeba Yesu. Hii punda ni punda yako. Tutaisalia, tutaiombea ikufikishe unapoenda. Tutakuombea usipate ajali. Tutakuombea uwe na neema. Tunakutakia mema Padre Prudence. Baada ya kusema hayo yote, nilipokuwa mtoto mdogo sijajua mambo, nilikuwa kwenye gari nikamwambia baba, tunaanzaje safari? Hiki kitu kinaendaje? Baba akaniambia tutasukuma. Tutasukuma. Kisha kinawaka wewe tusukuma, alafu kinaenda. Basi ni akili za utoto nikakubali. Kwa hiyo yule dereva akawasha, akaanza kwenda, mimi nasukuma, kusema baba inaenda, sema yeye tunasukuma. Kumbe kusukuma kwetu kulikuwa kunasaidia kidogo. Sasa wakati mwingine na binadamu tuko hivyo. Mungu anasukuma mambo, Mungu anaendesha.
Mwenyezi Mungu kila mara tumweke katika ramani, kila mara tumweke katika ramani. Baba, utakapokuwa unasafiri, omba Mungu akutangulie. Mtakatifu Kristo msimamizi wa safiri akutangulie. Mtakatifu Rafaeli, usiondoke bila kusali ili mambo yaende. Huu mchuma ukufikishe Rubya, huu mchuma ukufikishe pote unapoenda, huu mchuma ukurudishe Minziro kutusalia misa, huu mchuma ufike hapa nyumbani, huu mchuma ufike Dar es Salaam, huu mchuma ufike Dodoma kwa mama. Unasikia? Tunashukuru sana. Sasa naomba tumkabidhi aingie aendeshe, lakini ni ubariki kwanza, sivyo? Naomba tubariki sana au nitatoa kichwani. Naomba tumpigie makofi. Hongera sana, hongera sana. Mungu akuzidishie, akuitu mbio.
Jamani, hongereni sana.
Bwana awe nanyi. E Mungu, utimilifu wa baraka unashuka kutoka kwako na kwako zinapanda sala zetu za kukusifu. Kwa wema wako walinde watumishi wako waliosimama mbele yako kwa imani na uchaji, wamechukua vifaa vya kazi zao, kifaa cha kazi gari, kifaa cha utume gari, kifaa cha uinjilishaji gari. Tunaomba umjalie Padri Prudence atakayeendesha gari hili aendelee kuwa na juhudi, ashiriki katika kuboresha uumbaji wako, afanye maisha ya Wakristu na wale atakaokabidhiwa yawe bora, ajibidishe vya kutosha kuyawezesha maendeleo ya jamii ya binadamu akitumia gari hili la Wafo, na akutukuze daima Mwenyezi Mungu. Tunaomba ulibariki gari hili, umbariki na Padri Prudence mmiliki wa gari hili, na ubariki safari zake zote, atakapoenda afike salama. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake. Tunaombea gari hili lisipate ajali yoyote. Tunamwombea Father Prudence asiumizwe hata kidogo. Gari hili liwe baraka kwake na hawe baraka kwa atakaohudumia kwa gari hili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunaokimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
tusiwe
katika shida zetu,
utuokoe siku zote
na hatari. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa nitamfungulia mlango aingie ndani. Mzuri anajua kuendesha na ana driving license. Karibu baba.
Shusha kioo.
Mwambie na kule ashushe pale.